Kwa Madam Diana Joseph, ni mkurugenzi wa shule changa na mpya sana ambayo tumeianzisha mwaka huu 2025. Inaitwa Brilliant Day Care and Nursery. Iko pale Misungwi.
Kuna umuhimu gani wa kufanya ziara za kimasomo?
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya ziara za kimasomo. Ukiweza kuangalia hapa karibu na mimi kuna watoto ni wadogo, wana miaka 3, 4, ambaye ni mkubwa na miaka 5. Kuna faida kubwa sana ya kuleta watoto kama hawa katika maeneo kama haya ya kujifunza, kwa sababu cha kwanza, mtoto mdogo ubongo wake bado haujawa na mambo mengi. Kwa hiyo unapomleta maeneo kama haya kujifunza, kwa mfano leo unaona wameona wanyama mbalimbali, wameona ndege kama mbuni, wameweza kuogelea, ni kwamba wanaweka memory kwenye akili zao. Kwa hiyo hata anapoendelea kuwa mkubwa anakuwa na kumbukumbu kwamba nilipokuwa umri fulani nilipelekwa sehemu na nikaona wanyama, nikaona vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa watoto kinawajengea confidence, lakini pia kinawajengea kumbukumbu na kinawafanya pia kupenda shule, akijua kwamba niende shule nisome kwa bidii ili mzazi wangu aweze kunichangia, siku nyingine niende tena nikajifunze.
Mmefanya ziara ya kimasomo na mmekuja kutembelea hapa, mmekutana kuna zoo. Inaweza ikawa ni moja ya uhamasishaji wa kufanya utalii kwa watoto au utalii wa ndani, watoto wakiwa na umri mdogo, ili wawe na mazoea ya kutembelea vivutio vilivyopo hapa nchini.
Ni kweli kabisa, hata mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kama unakumbuka, yeye mwenyewe ndiye alianzisha hili swala utalii wa ndani. Maana tumekuwa tukizoea sisi Watanzania kwamba tunategemea sijui wazungu waje ndio watembelee kwenye mbuga zetu, watembelee maeneo kama haya, lakini mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia alipoanzisha na akahamasisha. Kwa hiyo na sisi kama walimu wa shule za watoto wadogo kama hawa tukaona ni jambo la msingi na la muhimu sana. Tunapokuwa tunaleta watoto, kwanza tunawajengea uzalendo wa nchi yao, kupenda vivutio ambavyo viko ndani ya nchi yao. Kwa hiyo wanapozidi kukua wakubwa, pia wanaweza kupenda hata kufanya kazi katika hifadhi za wanyama, lakini pia wakapenda hata kutunza mazingira yao na hata pia kutunza wanyama walioko katika nchi yetu ya Tanzania.
Nini ambacho unaweza ukawaambia wazazi pamoja na walezi juu ya malezi kwa watoto wao?
Mimi kama mlezi mkuu wa watoto ninapenda tu kwanza ni kuwashukuru wazazi ambao wameweza kujitahidi na kuchangia gharama ambayo zilikuwepo kwa ajili ya kuleta watoto hawa, lakini pia ninawaomba tu kwamba inapotokea fursa kama hii ya kuleta watoto maeneo kama haya ya kujifunza, kubadilisha mazingira, waweze kuwa tayari kutusapoti sisi kama walimu, hata kama tunafahamu kwamba uchumi umebana kidogo, lakini wajitahidi ili waweze kuchangia watoto wao waweze kuja, maana kwa kuwaleta hapa hatujapoteza, bali watu wanaweka akiba na mambo kama hayo kwa watoto wao, ambayo itakuja kuwa faida kwa baadaye.
Na wewe kama mlezi sasa, ni namna gani unavyolea watoto hawa wakiwa na umri mdogo zaidi, ambao ndio tunafahamu kwamba ndio sehemu ambayo ni ngumu zaidi?
Ndiyo, kulea watoto kwanza inabidi uwe na wito, maana tumeshuhudia hata matukio mbalimbali, hata wadada wa kazi wakinyonga watoto, wakitupa watoto kwenye mito, wengine wakiwafungia kwenye mafriza. Swala la kulea watoto ni swala la kimungu zaidi, ni huduma, ni ibada tunafanya. Kwa hiyo mimi nimeweza pamoja na wahudumu wenzangu, kwa sababu cha kwanza tumekuwa na upendo na hawa watoto. Bila upendo huwezi ukalea hawa watoto. We mwenyewe umeshuhudia, ni shughuli kuwavalisha nguo, kuwapaka mafuta, ukimweka hapa hawezi kukusubiria, ameshaanza kukimbia huku na huku. Kwa hiyo inahitaji neema ya Mungu kwa ajili ya kulea hawa watoto. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba kituo chetu kizuri cha Brilliant ni kituo kizuri ambacho tumekianzisha mwaka huu na tumejikita sana katika kulea watoto wetu wadogo wa miaka 2.5 mpaka miaka 5. Na kiukweli niseme tu kwamba tumeona matunda, wazazi wengi wameweza kuitikia kwa sababu wameona malezi ni mazuri. Sasa hivi watoto wanapata shida kwa sababu ya walezi wa pale nyumbani. Kwa hiyo wazazi wengi wameona sehemu sahihi ya kupeleka mtoto wake ni shule, hata kama ana umri mdogo, lakini anaamini kwamba mikono salama ni mikono ya walimu.
Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko tayari na tumeweza hili ni kwa sababu sio kwamba sisi ni mabingwa sana wa kulea au ni wa malezi, bali tumemtanguliza Mungu katika hili na hakika Mungu anatusaidia. Ndio maana unaona watoto wanafurahia, watoto wanapenda walezi wao na mambo yanaenda vizuri. Tu niwakaribishe katika kituo chetu cha malezi ya watoto wadogo cha Brilliant Daycare and Nursery kilichopo wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza, jirani kabisa na chama cha walimu cha Misungwi. Leteni watoto. Kwa sasa sitasema watoke kwenye mikoa mbalimbali, nasema tu kwa wakazi wa Misungwi wenye watoto wa umri miaka 2.5 mpaka miaka 5. Mimi Madam Diana ninawakaribisheni sana. Ninao walimu waliobobea katika malezi ambayo watoto wako watapata au mtoto wako anaweza akapata, lakini mbali na malezi pia atajifunza mambo mbalimbali kulingana na mtaala wetu wa elimu. Asanteni sana, nawapenda sana.
Tumewaleta watoto kwa ajili ya ziara na kujifundisha mambo mbalimbali, ikiwemo jinsi ya kuogelea japo ni wadogo, kuangalia wanyama tofauti na kuangalia jinsi ambavyo hao wanyama wanakaa, sababu wamezoea kuangalia kupitia picha na video. Kwa leo tumeamua kwamba waangalie vitendo nadharia na vya kuangalia. Kwa hapa hii ziara, mzazi haujapoteza hela zako.
Ni kwa namna gani mnavyofundisha watoto hasa kwenye maadili, kwa sababu sasa hivi kuna poromoko kubwa la maadili. Je, nyinyi kama Brilliant mnawafundisha vipi watoto kuwa na maadili mazuri?
Hasa kikubwa tunachozingatia, tunazingatia kuwajenga watoto katika misingi ya kimungu zaidi, ili wapate hofu ya Mungu, ili hata kama watakapokutana labda na watu wenye tabia mbaya watakaojaribu kuwafundisha vitu ambavyo havimpendezi Mungu, wawe tayari wamejengwa kiroho, wawe wana ile hofu ya Mungu. Kwa hiyo tunajaribu sana kuwafundisha na tunajitahidi sana kuwafundisha waheshimu wazazi wao, waheshimu walimu na waheshimu watu wakubwa wote.
Jinsi ambavyo tunavyowakea watoto ni tuna jukumu kubwa kama stafu nzima ya shule ya Brilliant kuhakikisha kwamba watoto tunawaweka katika hali ya utaratibu unaotakiwa, hususan tunapokuwa katika kwenye chombo cha moto, ni kuhakikisha kwamba kila mtoto anakuwa na vifaa vyake vya shule katika kumwandaa, kumuingiza mtoto na kumleta shuleni akiwa katika mikononi salama.